Okay, ulitamani kuona labda Simba inacheza na timu tofauti ukiachana na Power Dynamos ama wanatosha?
Nafikiri wanatosha kwa sababu kwanza wale ni mabingwa wa ligi ya Zambia bila shaka. Yes, kwa hiyo wale ni wakubwa wenzetu kama ambavyo amesema Justin. Lakini leo mimi sitaki kuongea sana kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho mimi nafurahi ni kuwasikiliza mashabiki wenzangu. Yaani hapa na enjoy. Yaani nikiona wanaongea mimi huwaga sijisikilizagi. Huwa nikitaka kusikiliza huwa naingia zangu YouTube pale na msachi Mzalamu pasi milioni na nasikia raha. Kwa hiyo hapa nimekaa naburudika enjoy. Lakini kikubwa tu mashabiki wa Msimbazi wametisha sana msimu huu, wameonyesha watu kwamba ni kwa nini sisi tunasema ni timu kubwa. Ukiachana tu na linki za CAF ambazo zimetoka kusimama namba 9 kwenye ubora, lakini pia tumeonyesha dhahiri kwamba kwa mara ya kwanza, na hii haijawahi kutokea na historia imeandikwa, tiketi kuisha siku 3 kabla ya tukio. Lakini kikubwa zaidi, kama tumeweza kumaliza tiketi mapema, lakini pia wajiandae, pia mageti yatafungwa mapema.
Ndio.
Lakini pia kwa ombi la mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu kwa kwenda TFF watukabidhi tu uwanja wa shamba la bibi pale, ya tuweke screen zetu pale watu wa enjoy. Lakini kusema ukweli, hii kwangu ni rekodi nikiwa kama mwanasoka na mwana Msimbazi naishuhudia kwa mara ya kwanza. Simba Day ya safari hii ni moto. Kiachana tu na usajili ambao kiukweli watu watakula kwa feni msimu huu. Yani ugali moto mboga moto. Kwa hiyo watakula kwa feni.
Watu watakula kwa feni.
Sasa unakulaje ugali moto mboga moto?
Inabidi upoze.
Yaani Kawambwa, kuna kitu nilikuwa naonyeshwa kule.
Yes.
Hebu niambie dokta, tayari
Tiketi zote kwa muda uliopo,
Tiketi zote zimeuzwa.
zimeuzwa?
Na nilikuwa naona hapa Bismarck Joseph anasema da, sisi tuliozoea mzunguko hii imetupita.
Mama. Basi mimi niwaombe hivi. Wana Simba, tubebe maua. Maua ya kwanza tumpelekee mwenyekiti wa bodi, tumpe maua yake.
Ndio.
Try again.
Try again apewe maua yake.
Master plan. Master plan.
Murtaza Mangungu apewe maua yake.
Chairman
Alafu nakuja CEO Imani Kajuru apewe maua yake.
Imani Kajuru.
Semaji letu la kafu ni kulimwagilia maji tu liendelee kuchipua. Yaani kulimwagilia maji. Unajua semaji la kafu,
Usimbanie bwana, semaji la Super League.
Semaji la Super League. Mwili Tanzania, akili Ulaya. Anachonifurahisha yule mwamba anavaa suti kutoka Belgium.
Alafu
Sio za Manzese, suti za Belgium.
Ahmed Ally huyo.
Ahmed Ally ni mwamba peke yake.
Justini
Kasimama, kasimamisha kijiji. Niambie pasi milioni.
angeenda Uturuki asingerudi.
Na kweli ili nilimwambia ungeenda Uturuki tu kafu wangetunyang'anya.
Ndio maana yake.
Manake kafu hawana mtu kama yule, wanahitaji mtu wa namna ile. Sasa mimi wakinipa usemaji, mimi nitatembea na viboko. Ndio siwezi sasa.
Pasi milioni.
Yes kaka.
Tukutarajia kuona saa ngapi pale? Maana kuna watu kama walivyosema Justino watakuwepo kuanzia alfajiri.
Mimi ratiba zangu mara nyingi nikitoka kwenye ibada siku za Jumapili naenda gereza la Keko kuangalia wale maabusu kama kuna chochote kitu nawachukulia. Nikishatoka pale ndo naingia pale Lupaso kaka.
Lupaso pale.
Mapema tu kweupe. Napiga nyekundu tupu. Nyeupe off time. Siku ya mtoko, yani unaona kama zile starehe starehe na nini ndo siku hiyo. Na isitoshe hata uongozi wetu sasa wametutendea haki. Unajua siku za sikukuu walichokifanya viongozi wetu kile kiingilio kimekuwa rafiki. Yaani siku ya sikukuu mwanao lazima umpe pilau, mlengo mzuri. Tofauti na wenzetu siku ya sikukuu mtoto bado mpe pilau, amewapa sahani ya pilipili, pana nini? Kukaa kweupe. Kushne babuje.
Kwani mnashindana na mtu?
Barkashe
Hapana.
Tunaongea.
Wao ndo wanashindana na chichi.
wanahangaika na sisi, wako 850 wanahangaika na kibegi kimoja.
Wanashindana na chichi.
Hatari sana ibara duniani.
Nashukuru sana Mungu Bwana kufanya mimi niwe Simba Sports. Nafarijika sana. Sana. Mpaka sasa hivi tangu asubuhi, yani tangu juzi. Tangu timu nisikie narudi inakuja Tanzania. Sijala.
Mmefunga?
Yaani naona kama yani sisikii njaa.
Una shida. Njaa imetoka wapi mwanangu?
Sisikii njaa. Unasikiaje njaa? Ukiangalia huku kuna klamu unaona kama umeshiba. Hatari.
Shemalon Fodo.
La, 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 la. Hawa viongozi hao mbona balaa? Bwana hatari hawa.
Na bado wamesema eti watatupa tena mtu mwingine labda Simba Day.
Atakuwa goalkeeper basi na shaka.
Pale kipa nimekwambia hata Mangungu.
Mimi naomba nikwambie kitu, Nikwambie kitu. Upande wa goalkeeper niwaambie wana Simba, ondoeni shaka. Ali Salimu ndio goalkeeper bora Tanzania, ndio goalkeeper Tanzania 1 Tanzania hii.
Kama amecheza mechi kubwa, kacheza mechi ya Wydad, amecheza dhidi ya wazee wa matikiti na amewadhibiti na ubora wao wazee wa matikiti, kwa nini asiwe bora Ali Salimu akisaidiwa na namba 2 wake Feruzi? Hilo semaji la kafu, makofi kwake kwanza. Ahmed Ally mmemwona? Anapiga jezi nyeupe baba, jezi ya mtoko, jezi ya kujia UFM hii.
Akae hapa sasa.
Hatari.
Kwanza wamesha play nyimbo yetu hawa.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.